Kibangule anapiga simu.
Sasa hivi haitakiwi kupokea simu wewe. Simu zote nataka niwe napokea mimi. Wewe moyo wako bado dhaifu. Huwezi kupambana na mazingira. Halo.
Halo Mapombe.
Sio Mapombe, unaongea na Tofa.
Ah, kumbe Tofa. Nilikuwa nampa taarifa ya kwamba Tando ametoa ruksa. Kia tumeshazidi.
Ni jambo jema. Hata hivyo mmechukua maamuzi ya busara. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikwambie pia uambie waganga wote wanaompigia simu Mapombe. Mapombe ana tatizo la kuanguka. Kwa hiyo msimpigie simu ovyo ovyo. Kama kuna shida bora mpige kwenye simu yangu. Mnanipa tabu mimi njiani muda wote.
Sawa, lakini mmefikia wapi?
Tuko njiani. Tunakaribia bado kama kilomita 3 kufika. Maana si unajua umbali wa huku.
Sawa sawa, ni jambo la heri. Tunawaombea mfike salama.
Kuna changamoto yoyote nyingine? Basi msipige simu kwa Mapombe, pigeni kwangu. Napata tabu sana njiani.
Amesemaje?
Alikuwa ananiuliza tu mko wapi. Simu zote zitakazoita sasa hivi nipe niongee nao.
Sawa.
Safi sana kijana. Wamefikia wapi?
Wapo njiani wanarudi na wanakaribia kufika.
Vizuri sana. Fanya kazi kama nilivyokuagiza. Zawadi noni na kuhusu. Lakini pia hakikisha wasijue kama wewe ndio umeua mke wa Mapombe na mtoto wake.
Usijali kuhusu mimi. Umenikabidhi kazi, nitaifanya kama unavyotaka.
Sawa kijana jasiri.